Yep. Moja kati ya medias kubwa ambazo zilikuwa zikimhoji Dogo Paten siku ya leo, kituo cha redio hiko kimezua taharuki sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wamedai kwamba wana makosa sana kwa sababu maswali yaliokuwa anamuuliza na vile ambavyo alikuwa anamtreat like wamekosea. So even me nataka ni ongee jambo kuhusu hili swala. By the way, let us come back on our story kwamba wale ni watangazaji ambao wanafanya kazi kwenye media kubwa, so means kwamba ni kioo cha jamii, kwamba mtu akishakuwa kwenye media kubwa na akiwa anatambulika kwamba kitu ambacho anakifanya kinaamini kinakuwa kiko kinaenda kwa jamii kupitia mitandao ya kijamii zaidi, na kwamba huyu ni public figure, ni kioo cha jamii. So personally mimi kama mimi ni upcoming presenter, like nahitaji kujifunza kwa watu ambao wamenizidi, nahitaji kujifunza kwa watu ambao tayari wamekwisha fika mahali ambako mimi pia napaelekea, na most of time huwa naogopa sana kuwakosoa kwa mtazamo hasi wale ambao wamenizidi, yani kuwakosoa watangazaji ambao wamenizidi, wanaona it's very very something bad, kwa sababu mimi pia nahitaji kujifunza. I mean, natakiwa kuwa mpole, natakiwa nifuate kile ambacho wanafanya wao. So mimi nimeisikiliza kwa asilimia kama 80 ya interview ya Dogo Paten na wale watangazaji kwenye ile media, kwenye kile kituo cha redio by the way, lakini nimejaribu kupima nikaona kwamba kuna namna ambapo watangazaji nao wamekosea, the way ambavyo walikuwa wanamuhoji maswali Dogo Paten. Dogo Paten ni kweli ni mkubwa sawa, amesha kuwa of 18 like tunajua, so means kwamba anaweza kuexpress his feelings well. So swali aliloulizwa Dogo Paten ni kwamba the way alivyo react Dogo Paten, I mean the way alivyojibu hawakupendezwa, lakini sasa haikuwa na ulazima wa wao kureact kwa Dogo Paten vile, unajua, yani kule ile namna you have to react to somebody who you asked a question kwamba unatakiwa I mean, una sawa umemuuliza swali amejibu vile ambavyo haukupenda, but the way you react you have to be humble, kwamba wao wanaelewa kwamba ni muhoji mtu hivi hivi na hivi kwamba inaweza ikawa sawa, ni muhoji mtu hivi hivi na hivi inaweza isilete mtafaruku wowote ule. Lakini kitu ambacho wamekosea au yule mtangazaji wa kwanza ambaye alikuwa the first reactor ni kwamba alikuwa ameengage. Hilo ni kosa la kwanza ambalo wamelifanya au ambalo wamelifanya yule jamaa wa kwanza, I mean presenter wa kwanza, I'm sorry, presenter wa kwanza ku react. Presenter kama haumkubali msanii, maybe wewe unamchukulia katika mtazamo hasi sana, means kwamba ame include personal feelings, tunasema kwamba amehusisha hisia zake binafsi. Maybe yeye sio shabiki wa Paten, lakini kuna vitu pia ambavyo alikuwa anaviona before kwamba wa Paten haviko vizuri, means kwamba ameviingiza kwenye interview, ameingiza maisha yake ya nje ambavyo alikuwa anamchukulia Dogo Paten kwenye interview ndani ya studio. Kwa sababu unajua kabisa interview inaenda viral na iko live, inaenda kwa watu, watu wanaisikia moja kwa moja. So kitu alichokosea ni kwamba ameingiza zile au ameinclude personal feelings, ameingiza zile hisia binafsi, the way ambavyo anamjua Paten, haja amesahau kwamba kuna mashabiki ambao wanamkubali Paten, na most of audience ambao walikuwa wanasikiliza interview kwamba wameshaambiwa kwamba they've been noticed kwamba they've been addressed kwamba Paten anakuja kwenye interview, means kwamba they know mtu wao au mtu ambao wanamkubali msanii wao anaenda ku be interviewed, so means kwamba wanamfuatilia. Kwa hiyo jua kwamba watu wote ambao wanamfuatilia Paten au wanamfuatilia msanii ambaye unamhoji muda huo ni mashabiki zake. So wewe kama wewe maybe haumkubali, lakini you have to hide your feelings. Inabidi kwamba ufiche kile ambacho unakitazamia ambacho ni hasi kuhusu msanii, lakini kwamba amereact kwa hasira sana. Na kitu kingine ambacho kimekosewa pale ni kwamba mtangazaji umri wake ni mkubwa, lakini Dogo Paten umri wake ni mdogo, tukiwalinganisha mtangazaji pamoja na Dogo Paten, kwamba mtangazaji alimtreat Dogo Paten kama mdogo wake au mdogo kwake, yani hakumtreat like guest and he as a host, no, alimtreat Dogo Paten kama mtoto au kama mdogo wake. That's why alikuwa anatumia maneno ya ukali, alikuwa anatumia toni ya ukali kidogo, kimo chake kilikuwa kimepanda kidogo, so means kwamba swala ambalo halitakiwi na swala ambalo sio zuri kwenye masuala ya interview na kufanya presenting za TVs na radios. So ni watangazaji wazuri by the way, mimi nawajua before, ni watangazaji wazuri pia, nilikuwa nawafuatilia sana and I'm still nawazidi kuwafuatilia I mean. So makosa yamefanyika kidogo kwamba tatizo lililotokea ndo hilo kwamba mtangazaji amehusisha hisia zake binafsi kuhusu msanii, hisia zake zilikuwa hasi, amezihusisha kwenye interview, lakini pia amemtreat Dogo kama mdogo wake, Hajamtreat as a guest, kwamba alisahau kabisa kwamba huyu hapa ni kama msanii mwingine, kama ambavyo nitamhoji Harmonize, kama ambavyo nitamhoji Dulla Makabila, kama ambavyo nitamhoji Maua Sama, kama ambavyo nitamhoji Nandy, the same inabidi nimhoji Dogo Paten. So means kwamba alimtreat kama mdogo wake, na kile kitu ambacho sio kizuri. Hata kama msanii amekujibu vizuri, but you have to be humble, inabidi usubiri, utulie. Kama ni masuala ya kumkosoa, kama vile ni vyema ukamkosoa off mic au ni vyema ukamkosoa off camera, means kwamba watu wasione, kwa sababu kile ni kitu ambacho unamshauri yeye. Yaani ule ushauri alikuwa anautoa kwa ukali pale, hautoi kwa mashabiki, hautoi kwa watu wengine, anautoa kwa Paten. Hapana, ushauri amini anautoa kwa Paten. So means kwamba ilibidi pengine asubiri off camera au off mic, then aje kumhoji au aje kumuuliza au aje kumshauri zaidi, lakini pale atakiwa kuwa humble. Lakini sasa mtangazaji alichohusiana ndio hicho, lakini mimi naamini kwamba ni makosa ambayo yanatokea pengine kwenye interview. Hata mimi pia naweza nikawa namuhoji mtu, lakini pia kuna mahali nikakosea, na mahali nikateleza vile vile. So the great thing ni kwamba tunatakiwa to forget and forgive and forget by the way. So ni matokeo, ni makosa ambayo yanatokea pia kwenye interview, maybe ni mood au vile ni tunasema alikuwa pengine kwenye mood ambayo ni mbaya mtangazaji. Lakini pia Dogo Paten pia inabidi ajaribu kubalance kwamba inabidi aendane pia na watangazaji kwa undani, kwa uchache I mean. So pia reaction yake nimeipenda kwa sababu reaction yake ya kureact kama ambavyo wasanii wengine wana react, kwa sababu kuna wasanii wengine wanahojiwa, lakini baada ya kuona mambo yamekaa ngenga ngenga vibaya anaamua anatoka, lakini aliamua kutulia. Pia aliwaheshimu kama kaka zake. The first time aliwaheshimu kama watangazaji and presenters, lakini the second akaja kuheshimu kama kaka zake, akatulia. So that thing is so good by the way, lakini ni makosa ambayo yanatokea, so we have to forgive and forget about them. Tunatakiwa tusahau, tusamee. Ni vitu ambavyo vinatokea pia. Hata mimi pia naweza nikakosea kwenye masuala ya kutangaza, kwenye masuala ya kupresent, kwenye journalism naweza nikakosea pia, lakini nimeona watu wanatolea na wana imagine kwamba I mean wanashauri pengine kwamba wafukuzwe, wapewe notice, wakatwe mishahara, lakini makosa mimi nadhani kwamba pengine wakirudia kosa maybe wanatakiwa wachukuliwe hatua kama hizo, kwa sababu ni kioo cha jamii na redio kubwa kama ile ni kioo cha jamii pia, watu wengi wanasikiliza. Mimi kwamba haitoleta tena mvuto, itapoteza attraction kwa audience. So I think they have to maintain, wanatakiwa wa change pia, kwa sababu makosa tayari amekwisha yafanya. Bila shaka hata kwa Baraka The Prince pia walimfanyia hivi akatoka studio, lakini pia kwa Paten maybe imepita long time sana, kwa Paten pia amekuja kurudia, so wanatakiwa wajitafakari na warekebishe pale ambapo wamekosea. So this is Mega Media Tanzania, mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania, mzee wa Ngenga. Usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, YouTube. Tufollow pia usubscribe kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hii ni Mega Media Tanzania, your perfect choice.